Katika kuadhimisha hii siku ya wamama, kama kampuni ya Suma JKT Cleaning and Fumigation tuliona kwamba tuwaguse wenzetu walemavu wa viungo kwa namna moja ama nyingine. Tunajua kabisa walemavu wako wengi, lakini sisi tumeguswa kwa kutoa viti vya matairi matatu idadi 4 na viti vya matairi mawili idadi 6. Tunajua kwa idadi ndogo hii, lakini itawarahisishia watu hao 10 kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Itawarahisishia kufanya biashara zao za kila siku. Tunajua kabisa kwamba wanakuwa na changamoto ya kutoka majumbani kwao na uchumi wao unakuwa mdogo sana. Hivyo inakuwa ni kama mzigo na wenyewe wanajichukulia wanakuwa kama mzigo. Kwa hiyo kuendana na changamoto hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona tutoe idadi ya viti hivi 10 kuwarahisishia. Ni mwanzo tu, tunakuahidi kuendelea kushikamana na halmashauri ya wilaya ya Ubungo na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kingine chochote ambacho tutaguswa. Ni takribani sasa ni mwaka wa pili wa tatu tukitoa huduma ya usafi katika wilaya hii, na ndio wilaya ambayo imetupatia kazi. Manispaa ya stendi ya Magufuli imetupatia kazi Mabibo na barabara. Kwa hiyo tukaona na sisi tuguswe katika jamii ya manispaa hii ya Ubungo.
Leo hii Suma JKT Cleaning and Fumigation Company imetukusanya hapa kwa ajili ya kuweza kugusa maisha ya watu wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu na hasa ulemavu wa viungo. Lakini yawezekana huyu mtu mwenye ulemavu amezaliwa na ulemavu wake. Ni mwanamke alibeba kiumbe na baadaye tukampata mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku ulemavu. Bado katika siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2024 tunaiona kampuni yetu ya Suma JKT Cleaning and Fumigation ikiongozwa na mwanadada hodari, shupavu na mahiri, akiwa ameambatana na wanawake wenzake kutoka Suma JKT Cleaning and Fumigation, wanakuja kuonyesha matendo ya huruma na upendo kwa kuwapatia viti mwendo wanadamu wenzetu ambao pia walibebwa katika matumbo ya wanawake. Kwa kweli hongereni sana kwa matendo ya huruma na upendo. Kwa tafsiri yangu ya kwanza ya mwanamke ni hiyo, kwamba ni kiumbe ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu kuonyesha matendo ya huruma na upendo. Sisi sote hapa ndani, aliyetuongoza tuishi vipi katika ulimwengu huu ni mwanamke. Akina baba wako busy na maisha yao, anaingia asubuhi, asubuhi anaondoka, jioni anarudi. Lakini mwanamke anahangaika, anataka ajue mtoto huyu makuzi yake yatakuwaje, anaanza kumuongoza mtoto, anaishia kuiongoza familia, anakwenda kuiongoza jamii. Na ndio maana waliwahi kuwa na msemo unaosema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha ulimwengu. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya mwanamke. Nitumie fursa hii kuzungumza nanyi wanawake wote ambao mko hapa. Ninyi ni viumbe ambao mmekuja katika ulimwengu huu kwa kusudi maalum. Mnaweza mkadrive dunia, na leo hii mnatuonyesha hapa ya kwamba mmeamua kuidrive dunia kupitia Suma JKT Cleaning and Fumigation. Hatimaye tunakwenda kugusa maisha ya watu wengi. Hongereni sana.